Au jambo la kuzingatia ni kujitahidi sana kama kichwa cha somo kilivyo. Si mnakikumbuka kichwa? Kinasemaje kichwa? Kuwa makini katika maagizo ya Bwana. Leo tunaenda sehemu ya 4. Kuwa makini katika maagizo ya Bwana. Leo tunaenda sehemu ya 4. Taomba mzee wa kanisa pia utachukua maiki, tutakuwa tunasaidiana katika kusoma. Tunasaidiana katika kusoma. Leo tuko sehemu ya 4, na juzi tuliangalia ama tulijifunza kwa sehemu, tukaona habari za Samsoni pia, kile kilichofanyika au yale yaliyotendeka. Kuna mambo yaliyotendeka pale ambayo hayakuwa mazuri kwa Samsoni, pamoja na kwamba tuliona wazazi walikuwa makini sana, lakini Samsoni alikwenda kukosea na akaishia kung'olewa macho. Sasa ule mfano ulikuwa si mzuri, maanake ni mfano wa kuanguka. Leo tutarudi tena katika neno letu la utangulizi katika sehemu hii ya 4 ya somo letu hili katika kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza na mstari mmoja wa 8 tusome. Yoshua 1 mstari 1 wa 8.
Tasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia maneno haya? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Sasa kichwa kidogo cha sehemu ya 4 leo kinasema usikivu na utiifu wa maagizo ya Bwana ndiyo chemichemi ya baraka zote. Usikivu na utiifu wa maagizo ya Bwana ndicho au ndiyo chemichemi ya baraka zote. Andika hiyo pointi, usipoteze, maana ndio tutacheza nayo leo. Tuthibitishe, tunataka tuthibitishe, tunataka tuthibitishe katika neno la Bwana.
Urudie kichwa cha habari.
Kwa hiyo narudia, naona bado wengine wanaandika kichwa. Narudia, kichwa kinasema usikivu na utiifu wa maagizo ya Bwana ndiyo chemichemi ya baraka zote. Bwana anaongea na Yoshua baada ya Musa kuwa amemaliza safari. Anasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia yako, alafu ndipo utakapositawi sana.
Tunapohitaji baraka, tunapohitaji kusitawi, hapa yamezungumzwa mambo mawili: kuifanikisha njia. Kumbuka taifa hili wanaelekea nchi ya ahadi Kanaani, watasafiri njia yao ili iweze kufanikiwa, ili waweze kuwashinda hata maadui njiani, lazima watembee katika maagizo ya Bwana. Alafu nchi ya ahadi, ili waweze kuingia katika ile nchi na kukaa na kurithi zile baraka, lazima wakae katika maagizo ya Bwana. Sasa sisi tunasafiri, sisi nasi tuko njiani tunaelekea mji wa ahadi mbinguni, ili kwamba tuweze kurithi baraka za kimbingu na kusitawi duniani, lazima kutii. Tuwe wasikivu wa neno la Bwana na kutii neno la Bwana, tutaifanikisha njia yetu ya kuelekea mbinguni na zile baraka tutarithi. Na kisha kabla ya kwenda mbinguni, hapa duniani kwa maisha haya sasa tutasitawi ikiwa tutakaa katika maagizo ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari mwingine, mzee, naomba ufungue Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, niongezee mstari miwili pale, sura 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Naomba urudie tena.
Nitarudia Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulisikiliza vizuri au ulifuatana naye kwa makini wakati anasoma, Bwana anasema itakuwa. Yaani hayo ndio mambo ya msingi ama pointi ambazo hutakiwi kupoteza. Itakuwa utakaposikia na kutunza. Manake kinyume chake, kama husikii, kama hutatunza maagizo ya Bwana, hizo baraka hazipo. Anasema mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii kutunza, kutenda kwa bidii haya ninayowaagiza leo, anasema ndipo Bwana atakapokufanyia hayo, ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kukupata. Bwana atakutukuza kati ya mataifa yote, ndipo utakapositawi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kumbuka, katika somo hili tuliangalia habari za Sauli, tukaenda naye tukafika kwenye anguko lake, naye alipewa maelekezo, mwishoni anakwenda kufeli. Kilichomfanya Sauli aanguke ama apoteze pointi, unakifahamu? Maagizo aliyopewa alikosea mara kadhaa. Mara ya kwanza alipopewa maelekezo na Samueli, alitii, akafuatilia maelekezo yale na ishara zote alizoelekezwa zikatimia. Kuna mahali Sauli alijikoroga. Samueli alimwambia hivi katika maelekezo yale ambayo tulichambua siku ile, Mwisho alipoambiwa utakapokutana na wale watu wanaotoka katika mlima wa Bwana kuabudu, utawakuta wanatabiri. Anamwambia utakapokutana nao, Roho wa Bwana atakujilia juu yako kwa nguvu nyingi, nawe utatabiri pamoja nao. Alafu anamwambia nawe utageuzwa moyo kuwa mtu mwingine. Alafu Samueli akamalizia, baada ya hayo fanya vyema uonavyo machoni pako. Pale Sauli alianza kuchanganya habari. Kwa hiyo baada ya zile nguvu kumjilia, naomba unisikilize kwa makini. Baada ya nguvu za Roho Mtakatifu kumjilia Sauli, akakumbuka neno aliloambiwa kwamba fanya uonavyo vyema machoni pako, kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe. Maamuzi aliyochukua ili kuwapiga Wafilisti ambao walikuwa wamevamia nchi, alianza kufanya alivyoona vyema machoni pake na akafaulu. Moja ya jambo alilolifanya, alifanya jambo la ajabu sana. Ukisoma pale, alichukua ng'ombe akakata vipande vipande, alafu akawapa watu wake kutawanya mipakani kote. Wakatundikwa vipande vipande vya nyama mipakani kule katika nchi yote. Alafu watu walipoona wakauliza nini maana yake, wakaambiwa mfalme amesema mtu asiyetoka pamoja naye vitani, wanyama wake watafanya huko. Ile neno likawa na pawa ya aina yake, watu wakatoka kama moja. Ile vita Sauli alishinda, alipiga vita na Wafilisti akashinda. Lakini kuna makosa alianza kuyafanya katika maagizo aliyoambiwa ashuke Gilgali, amsubiri Samueli nabii wa Bwana siku 8, alafu aje kula mwelekezi apasaye kufanya waimarishe ufalme wake. Pale alikosea. Baada ya kukosea hapo, akakosea kwa mara ya pili, vita ya Israeli na Amaleki, alipoambiwa angamize kila kitu, nyama na mwanadamu, akamleta mfalme Agagi akiwa haya. Tulipitia wiki iliyopita, si ndio? Alafu akateka nyara. Kosa la pili. Lakini sio hilo tu. Nataka leo tuangalie kati ya moyo wa Sauli na Daudi, kwa sababu baada ya Sauli kukosea, aliyechukua nafasi yake ni Daudi. Kwa nini Daudi anasifiwa wakati wote wanaonekana walifanya makosa? Kuna mahali utaona Daudi naye alikosea katika ufalme, lakini yeye akasamehewa akaendelea. Sauli anakosea, anang'olewa. Kwa nini? Kuna makosa ambayo Sauli alifanya. Juzi nilimega kidogo pale nikasema Sauli alikuwa anapenda sana matakwa yake mwenyewe, ama alipenda kuwa na sifa ama kupewa sifa kuliko sifa za Bwana. Sasa mara nyingine unaweza ukasema mchungaji, unamuonea huyo Sauli kwa sababu hayuko hapa. Mimi nataka tuthibitishe kwa njia ya maandiko. Amen. Mzee wangu uko tayari?
Amen.
Tunasoma sasa. Hii ni pointi ya msingi ambayo tunaenda kuchambua kitu ambacho hatupaswi kukifanya sisi. Katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, ile sura ya 16. No, sio 16. Sio 16, ngoja. Ni sura ya 15. Ni sura ya 15. Samueli wa kwanza 15. Kuna mistake nyingine huyu mtu wa Mungu huyu Sauli aliifanya, ile iliharibu kabisa. Kwa lugha nyingine tunasema iliharibu kupewa msamaha. Daudi, ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, kuna mahali Daudi naye alikosea kama mwanadamu. Sasa mzee, nisaidie sasa kusoma Samueli wa kwanza sura ya 15 anza mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya 15 anza mstari wa 26. Sikiliza kwa makini hapo.
Tasoma Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 26. Anasema, Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake Nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samueli akarudi na kumwandama na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana.
Kuna pointi uliyoipata hapa? Naomba urudie pointi. Lakini huo mstari wa 30 wala mimi sikuwa na uhitaji. Pointi kwamba nimekosa, lakini naomba usikilize, hiyo ndio pointi yetu hiyo.
Sema, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako.
Unasikia hicho kitu? Yaani kafanya dhambi, anamwambia nabii wa Bwana kwamba twende pamoja nami nikamwabudu Bwana. Juzi nilisema alikuwa ameshajiwekea ukumbusho kwanza. Ametoka vitani, badala ya kwenda kumwabudu Bwana anasimamisha ukumbusho kwanza, alafu ndipo anakuja kutoa sasa sadaka. Anakuja ameshafanya makosa. Samueli anamwambia mimi siwezi kurudi pamoja nawe kwa sababu kwanza umeshakosea, hujatii neno la Bwana nililokuagiza. Kwa hiyo mimi kwenda na wewe mlimani siwezi kwenda. Akamwambia hivi, nimekosa. Kwanza akamvuta, anamshurutisha kwamba twende, lazima uende pamoja na mimi mlimani. Akararua nguo yake. Samueli akatokwa na neno la Bwana kinywani kwamba kama hivi ulivyorarua vazi langu, Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli. Bado kwake haoni kitu, anacholinda ni heshima mbele ya wakuu. Akarudia tena Sauli, badala ya tubu, akarudi tena kumwambia nimekosea, lakini niheshimu mbele ya watu hawa, niheshimu mbele ya wakuu. Hata kama nimekosea bado niheshimu, tambua cheo changu kwamba mimi ni mfalme. Juzi nikasema hakutaka kwamba watu watambue, watu wakubwa walioko chini ya ufalme wake watambue kwamba Bwana amemwacha. Anamshurutisha kwamba lazima uende pamoja nami kwa sababu wewe ni nabii. Usipoenda pamoja nami, manake watu wote, mawaziri, watu wakubwa, wakuu wa majeshi hawa watatambua Bwana ameniacha. Lazima uende pamoja nami. Kwa hiyo huyu mtu pamoja na kumkosea Mungu hana toba kwa Mungu, analinda cheo, analinda heshima. Huu ni ugonjwa ndugu zangu unaowamaliza watu wa Mungu. Huu ni ugonjwa unaokula watu wa Mungu, kulinda heshima. Kuna watu wengi wataikosa mbingu kwa sababu ya heshima. Kuna watu mbinguni tu kwa sababu ya kulinda vyeo na heshima zao hawatakanyaga. Kuna watu wameshindwa kuingia kwenye neema ya wokovu kisa heshima. Wengine wanajua. Na nataka nikuambie mwana wa Mungu, kuna watu wanajua kabisa wokovu ni kweli, lakini kwa sababu ya heshima hataki kuingia, kwa sababu anajua nikiokoka nitadharauliwa, nikiokoka nitajitenga na marafiki zangu kwa sababu ya maovu wanayofanya. Kwa hiyo ili niendelee kubaki na watu hawa mashuhuri, heri nibaki na dini yangu, hata kama ninaendelea kumtenda Mungu dhambi, lakini heri nibaki na hawa ili niwe na kundi hili ambalo linanifurahisha, ambalo linanipa heshima. Ndio maana wakuu wengi wa mataifa mbingu itaishia kuisoma kwenye vitabu, na matajiri wengi wenye viburi wataishia kuisoma kwa sababu wanalinda heshima, kwamba ukiokoka Bwana huwa unadharauliwa dharauliwa. Sikiliza, dharau kwa mtu aliyeokoka haitokani na jinsi huyo mtu anavyoishi. Dharau kwa waliokoka inatokana na Ibilisi, kama alivyomdharau Yesu.
Ibilisi alianza kumdharau Yesu, na Yesu akasema, ikiwa wamenifanyia hiyo mimi, je, ninyi itakuwaje? Akasema ikiwa wamefanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Alafu akasema mtakuwa watu wa kuchukiwa na kudharauliwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Anasema furahini na kushangilia, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Tena anasema hivi ndivyo walivyofanyiwa manabii waliokuwepo kabla yenu. Sasa suala la kulinda heshima, heshima tutapewa mbinguni. Amen. Amen. Nasema heshima ni mbinguni. Usitafute heshima duniani.
Amen.
Na kama utapewa heshima duniani, wakupe wao, usitafute wewe.
Amen.
Wacha Bwana mwenyewe akufanyie ile heshima. Wacha kutafuta heshima. Hata kama wewe ni msomi, hata kama wewe ni tajiri, hata kama una cheo gani, mbele ya Yesu Kristo jidhili kama Daudi. Sema amen kama ni kweli. Umeona makosa mengine aliyofanya Sauli, sio kwamba tunamuonea. Daudi hakufanya hivyo. Daudi alipoelezwa kosa, pale pale alinywea, akasema nimemtenda Mungu dhambi. Sasa tusikae sana hapo. Nataka tumuone Daudi alafu tulinganishe, ili sasa uamue wewe mwenyewe moyoni mwako kwamba wewe unachagua upande upi, upande wa kulinda heshima ama kupoteza heshima yako, alafu Bwana akufanyie heshima. Maagizo ya Bwana, moja ya maagizo ya Bwana ni kujidhili mbele zake, ni kushuka mbele zake. Anasema kule kwa Petro kule, waraka wa kwanza wa Mtume Petro ile sura 5 kwenye mstari wa 6 kule, anasema kule kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ndio nini?
Hodari.
Ulio hodari, alafu atawakweza kwa wakati wake. Sasa ndugu yangu mzee, nisaidie, nataka sasa tuone utofauti ndio usema, maana sitaki nimuonee mmoja wapo. Nataka habari za Daudi ambazo nimezisema tuziangalie pia ili ulinganishe. Naomba soma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 tu kwanza, uone Daudi anapotiwa mafuta. Unajua Mungu aliposema kwamba nimejichagulia mtu mwingine anayenipendeza moyo au anifurahishaye moyo wangu, ni kwamba kuna kitu Mungu alikiona kwa Daudi ambacho mimi na wewe tunapaswa kuwa nacho, ila kwa habari ya madhaifu yake tusiwe nayo, lakini kwa sifa njema aliyokuwa nayo tuwe nayo kwa neno la Bwana. Amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 16:13, hebu soma ndugu yangu.
Samueli wa kwanza 16:13, neno la Bwana linasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Nimetaka tu kwanza asome huo mstari, kila mmoja hapa kanisani athibitishe kwamba Daudi kweli alitiwa mafuta kuwa nani? Mfalme. Si mnajua sifa ya mfalme? Mtu aliyetiwa mafuta si mnafahamu sifa zake?
Amen.
Na mzee wetu wa kanisa hapa akasoma kwamba baada ya kutiwa mafuta Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu nyingi tangu siku ile. Maana ilikuwa sio maji kwenye pembe, ilikuwa mafuta kweli, na upako ukamjilia tangu siku hiyo. Sasa tuone baada ya Daudi kutiwa mafuta yeye alienda wapi? Na Sauli alipotiwa mafuta alienda wapi? Sauli alitiwa mafuta akaanza kuwa mwamuzi wa nini?
Israeli.
Wa Israeli. Daudi anatiwa mafuta, anapimwa, anaenda kwenye vipimo. Unajua mimi Bwana Mungu, jamani, Mungu mheshimu Mungu. Achana na Mungu. Mungu anapotaka kuthibitisha kitu anakihakiki mara nyingi na anakithibitisha mara nyingi. Daudi, mimi Daudi nimemfuatilia. Ndio maana mimi napenda sana jumbe zangu nyingi, utakuta Daudi huko huko. Sasa ukiona hebu nimemfuatilia sana huyu mtu. Nimemfuatilia sana Daudi. Nikagundua mpaka Mungu aupende moyo wa Daudi Daudi kweli alipimwa akathibitika katika vipimo vya kiroho. Unajua Yesu, kuna vitu Yesu alifanya ama alifanywa kwa mfano wa Daudi. Daudi anatiwa mafuta, anakwenda porini, anadhiliwa hata na ndugu zake hawamheshimu kwamba sasa ni mfalme atakayeenda ikulu baada ya Sauli. Wanamdharau, wanamtaka bado akachunge kondoo, alafu anatii. Alafu kumbe huko porini ni kambi ya jeshi.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Sasa wengine wataanza kuniambia, mchungaji, leo unahubiri heresi. Yaani kambi ya jeshi maandiko wapi? Mimi nasema ilikuwa ni kambi ya jeshi kule.
Amen.
Ngoja tu tukisoma maandiko utakubaliana na mimi kwamba sio heresi. Sikiliza. Daudi mazoezi aliyofanya kule porini baada ya kuamuliwa kachunge kondoo pamoja na upako aliokuwa nao ndiyo yaliyompa sifa njema ya kuja kumpiga Goliati. Amen.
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 Tuthibitishe sasa kwa njia ya maandiko. Sasa kwenye sura ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17, Daudi amekwisha kutiwa mafuta. Samueli wa kwanza sura ya 17, anza mstari wa 15, soma mstari wa 15 hadi wa 16. Simama kwanza, kuna kitu nataka niseme.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 15 na 16 nasema, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu.
Ndio. Ndio.
Naye yule Mfilisti